I therefore declare Uhuru Kenyatta the duly elected President of the Republic of Kenya.
Huyo president asijaribu kanyaga hapa hapa Nyanza, akate huko.
Evidence iko kwa karatasi.
Tuko na evidence iko hapa, hata kwa hii karatasi hii. Sasa tutafanya aje?
Serikali ama government, angalia hii maneno ya uchaguzi.
Ndo Uhuru, eh? Hii kitu nchi mzima aone Kenya tuko hasina amani tena, sina peace. Nyanza sio Kenya.
Evidence kwa Kalatas.
Yes.
Imekuwa almost 13 years since hiyo video itrend. Wewe mwenyewe una feel aje until today the same same video is still trending na watu wanaitumia kama meme?
Hiyo video nilikuwa naonyesha nayo nchi wajue ukweli hakuna kwa nchi yetu ya Kenya.
Okay.
Ndio umeona nimelia mpaka imeonekana kwa everywhere nchi mzima.
Okay. So kwa hiyo karatasi yako ni evidence gani ulikuwa nayo kwa hiyo karatasi?
Yes, evidence menye nilikuwa nayo kwa hii karatasi nilikuwa na sabu kila county.
Okay.
Nikaona Raila alikuwa ameshinda Coast, akashinda Nyanza, akashinda paka Rift Valley, akashinda paka nini Western.
Esther.
Ndio nimekuwa na evidence ya kutosa Raila ameshinda.
Watu wengi wanakujua kama Evidence kwa Kalatas, but watu hawakujui at a personal level. Unaweza tu tuambia ulizaliwa wapi, uligrow wapi na life ilikuwaje ukigrow up?
Mimi macho yangu imeonekana kama niko Siaya sababu wazazi wangu walikufa kama mimi bado, wamewacha mimi kama mimi bado mchanga, na sijakuwa na maisha mzuri kutoka nizaliwe.
Okay.
Nimesaa kuwa tu na maisha ya kusukuma mpaka saa hii. Naweza shukuru Daktari Joshua Odongo Ron ndiye amepeleka mimi shule kwa saa hii niko shule nasoma, ma next year nafanya mtihani ya form 4.
Oh. Oh.
Last year nilifanya mtihani ya KCPE.
So imekuwa 6 months after Raila kufe. Maisha imekuwaje? Umekuwa ukifeel aje, especially mtu ulikuwa unajua atakuja kukuwa president na maybe angekusaidia?
Tangu Raila kufe, kusema ukweli, hata paka saa hii menye unaona mimi sijaridhika Raila hayuko. Sijaridhika sababu gani? Nilienda tu wakati wa matanga, sababu wakati wa matanga walitolea gari ya kuenda, lakini mimi mwenyewe natamani niende nisimame kwa matanga ya Raila, mimi mwenyewe nilie, sijapata namna ya kuenda huko.
Wakati Raila alikufa, alikuwa ameingia kwa serikali. Kuna watu wanasema Raila alituacha kwa serikali. Wewe umefeel hiyo difference between ile time alikuwa opposition na saa hii aliwaacha kwa serikali?
Napigia Raila Amolo Odinga asante kwa kuweka sisi kwa government. Tuendelee na hii government. Kama Raila alikuwa amekufa, awache sisi kama nje, tunge hang kama hakuna mali tungeenda. But kwa sasa tuko kwa serikali, tumefurahi William Ruto atatii maneno wenye tuliweka na Raila Amolo Odinga, 10 agendas menye ilikuwa kwa wafanye wa implement au wenye wameumia kama sisi.
So wewe ungepata chance ya kuadvise hii faction ya Linda Ground na Linda Mwananchi, ungewaambia aje?
Na namwambia hawa leaders yetu, hawa ni leaders yetu menye tumechagua, tunataka wakue kitu kimoja. Mimi naweza advise hawa wakina Orengo, wakina Babu, wakina Sifuna wawache kuharibu chama, warudi kwa chama, tukue kitu kimoja, tu face Hiyo kitu menye wanataka hiyo, hata mimi nataka.
Any leader in Kenya, unaona ni nani anaweza succeed Raila?
Kukue kama Raila.
Kukuwa kama Raila.
Kukue kama Raila ita take time ama ita take along tupate mtu kama Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikuwa na vision ya kupeleka Kenya mbele and East Africa and North Africa mzima.